Asante sana Afande Fikiri kwa elimu ambayo umeitoa kuwaasa wanafunzi waweze kukaa darasani na kusoma, kufuatilia kile ambacho walimu wanaelekeza. Na kwa kweli zingatieni hilo, maana tunaona wengi hasa wanabana kwenye majengo ambayo hayajakamilika nyuma ya shule. Siku ya leo mimi nimeona nizungumze kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya. Madhara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo madhara ya dawa za kulevya ndiyo somo ambalo nitalitoa kwenu. Nimeona niandae hii mada kwa sababu wengi huwa wanajiingiza kwenye ushawishi wa matumizi ya dawa za kulevya, lakini kwa sababu wengine wanakuwa hawajui madhara yake na athari zake katika mfumo wa maisha yao. Kwa hiyo ni vizuri tukawapa taarifa mkawa na uelewa namna ambavyo madawa ya kulevya yanaweza kaathiri maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Kwa hiyo madawa ya kulevya ni kemikali, lazima tujue hiyo kwamba dawa za kulevya ni kemikali. Kemikali hizi huwa zinaathiri mfumo wa fahamu. Madawa ya kulevya huwa yanabadili fikra, hisia. Madawa ya kulevya huwa yanaathiri mfumo wa fahamu, huwa yanabadilisha fikra, hisia na tabia ya mtu ambaye anatumia. Mfano wa dawa za kulevya ni pamoja na bangi, heroin, mirungi, cocaine na dawa tiba zenye asili ya kulevya. Mfano wake ni Valium, Tramadol, kuna Pethidine na nyinginezo. Zinatumiwa na watu na tunasema zinaathiri mfumo wa fahamu. Ndio maana aliyetumia madawa ya kulevya huwa anatoka udenda bila kutambua, wakati mwingine hawezi kujizuia, lakini wakati mwingine anaweza akaanza kuvaa pia, tabia zinaonekana, anavaa hata nguo, kiuno kinakuwa kimeshateremka, anaishushia hapa kama ni suruali. Kwa hiyo hilo ni tatizo, kwa sababu anakuwa ameathiriwa kwenye mfumo wa nini? Wa fahamu. Ndio maana mtu aliyekunywa pombe huwa anakosa balance, anaanza kuyumba. Hata wa jinsi ya kike anaweza kukuta amevuta nguo yake akakojoa hata mbele za watu, za umati wa watu, au hata wa kiume. Mimi nilimuona bwana mmoja alikuwa akilewa, na sasa hivi alishachakaa sana, anavua suruali anaweka begani, anaanza kutembea, anapita kwenye familia, anaondoka, anaenda nyumbani kwake. Kwa hiyo ni kwa sababu mfumo wa fahamu unakuwa umeshayumbishwa, dishi linayumba. Hizi dawa hazipaswi kutumiwa na watoto kwa sababu ya kuona namna ambavyo zina madhara. Kwa hiyo lazima muangalie hayo mazingira. Kundi la pili ni dawa zisizo halali ambazo zinasababisha uraibu. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili. Mfano wa dawa hizi zinadhibitiwa na sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ya mwaka 2015. Ipo hiyo sheria kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana inaitwa madawa yasiyo halali, ila yanasababisha uraibu. Tunapotumia dawa za aina hii zinaleta madhara kwenye mifumo ya fahamu kwenye maisha yenu, na kadiri siku ambazo wewe unakwenda, maisha yako ya kuishi yatapungua. Kwa hiyo maana yake utakufa kabla ya wakati wako, na ukifa kabla ya wakati wako ambao Mungu amekupangia utakuja kuulizwa, kwa sababu utakuwa umekufa kifo kibaya. Lakini kitu kingine, hautafikia malengo yako. Kama mtu ambaye ulikuwa unakusudia labda kupata kazi au kuwa mfanyabiashara mzuri, hautafanikisha mambo yako kwa sababu mfumo wa fahamu utakuwa umeathiriwa. Darasani hautafanya vizuri, ukiwa mtaani utafanya maamuzi mabaya, hata kuenda kubaka hata mnyama, kwa sababu watu ambao wanabaka hata wanyama, wapo watu ambao wanabaka hata watoto wadogo.
Sasa ukibaka mtoto mdogo matokeo yake inakuwaje? Jela, kifungo cha maisha. Kwa hiyo unakuwa umeshakatisha ndoto zako, na jela sio mahali pazuri. Utaenda kurekebisha tabia, lakini ni mazingira ambayo hayafai.
Tukaifanyie kazi, sio unasikiliza tu yanaingilia hapa yanatokea huku. Asiyesikia la mkuu huvunjika.